Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani zamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa kiasi kubwa mapenzi fadhila juu sisi amemteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika katika kila jamii, katika kila kaumi, katika kila maeneo, basi watu wanakuwa na desturi na mwenendo wao maisha ama mila. Lakini pia na sisi Allah subhanahu wa ta'ala katika dini hii ametuchagulia mila kwa na sisi tu wenye kuifuata, nayo si mila nyingine, ni mila ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo tumesema hatuwezi kufahamu Uislamu, hatuwezi kujua Uislamu isipokuwa sisi iko tutaweza kumjua ama na kumfahamu mila hii ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Na tukasema ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake akaonesha mahusiano ya Nabii Ibrahimu na watu mbalimbali, ikiwa mahusiano baina yeye na wazazi wake, ama mahusiano baina yeye na jamii yake, ama mahusiano baina yeye na watu wake, mahusiano baina yeye na watu familia yake, watoto wake, mahusiano mbalimbali, kuonesha vipi sisi tunatakiwa mahusiano yetu yawepo. Lakini moja, tulianza kuangalia swala zima Nabii Ibrahim yeye na babake hali ilivyokuwa, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo pia akatuonesha pia pale Nabii Ibrahim alipokuwa akiongelea sio tu na babake, bali idhkala li abihi wa qaumihi, pale alipokuwa anaongea na babake pamoja na kaumu yake. Mwanzo ilikuwa yeye Nabii Ibrahim na babake tu pembeni, lakini sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani pia akaonesha vipi Nabii Ibrahim alipokuwa akiongea pamoja na watu wake, kwamba sio babake tu, yeye Nabii Ibrahimu pia alikuwa akiwahoji watu wake. Akauliza Nabii Ibrahim, madhihi tamathilu lati antum laha akifun, nini hivi ya masanamu ambayo nyinyi mnakaa mnaabudu mnanyenyekea, nini haya? Wao wakasema kalu wajanna abaana laha abidin, sisi tumakuta baba zetu hao tangu zama na karne karne wakiwa wanaabudu. Kwa hiyo hii ndio sala ambalo Nabii Ibrahim tukasema kama sifa kwanza Nabii Ibrahim alikuwa haangalii baba anafanya nini, jamii inafanya nini. Nabii Ibrahim cha kwanza alikuwa kihoji. Sisi leo moja katika jambo tumekosa Waislamu kwamba sisi hatutaki kuhoji, na kwa kweli ni jambo la kusikitisha leo sisi Waislamu tukihoji na tukitaka tufahamu juu ya jambo letu la dini, basi utakuta kwamba wale wanahojiwa wakatakiwa kwamba watoe reason ama sababu au hoja kwa nini tufanye hivi, kwa nini, basi wanakopa kidogo, hawafurahii kutoa maelezo. Kiukweli dini hii ya mila ya Ibrahim, kila jambo linafanyika kwa maelezo na kila jambo linafanyika kwa hoja. Ndio maana Allah akasema wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, msiliendee jambo lote nyinyi bila kuwa na ilmu. Kwa nini? Kwa sababu mnaweza mkalifanya jambo nyinyi mkahisi ni kheri, kumbe ikawa ni shari. Mnaweza mkahisi ni shari ikawa ni kheri, lakini kwa nini? Kwa kukosekana ilmu. Kwa hiyo hii mila Nabii Ibrahim alayhi salam kwamba jambo la kwanza kila jambo lihojiwe. Baba akifanya jambo anahojiwa, jamii ikifanya jambo anahojiwa. Je, hili jambo sahihi? Je, hili jambo lina mashiko? Hii ndio mila Nabii Ibrahim alayhi salam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea baada ya Nabii Ibrahim kuuliza na kupewa jawabu hili alilopewa, basi akasema kala lakad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin, basi mimi bila shaka naona kama nyinyi hichi mnachokifanya na hao mliokuta kabla nyinyi, yani baba zenu walikuwa wapo, mpo katika upotovu uliokuwa wazi. Sikiliza vizuri, Nabii Ibrahim anaongea na baba yake, liabihi wa kaumihi, na watu wake. Hapa kuna baba na pembeni kuna kaumu yake, na yeye ndio yuko pale. Nabii Ibrahim anachoambia baba yake na kaumu yake kwamba mimi naona sio mnachokifanya nyinyi, no.
Qala laqad kuntum, bila shaka yote na kwa ninyi, antum nyinyi, wa abaukum, na hao mababu zenu waliofanya, fi dhalalin mubin, kwamba mpo katika upotovu uliokuwa wazi. Hebu kila mmoja afikirie statement hivi. Nabii Ibrahim kijana, mbele yuko baba yake na huko yuko jamii yake imemzunguka, na Nabii Ibrahim anauhoji kuhusu vipi haya mnayotenda, haya mnayoabudu, hizi mnayofanya mambo haya. Sasa bwana, sisi sio wewe kijana wa jana wa juzi, haya tumekuta tangu mababa zetu huko nyuma. Yaani ni hoja kwamba hoja, wewe mtoto wa jana una nini, una akili gani na fikra gani? Wamepita wazee kwa wazee huko, hili jambo lilikuwa likifanyika, wewe ni nani wa kuhoji? Lakini Nabii Ibrahim, angalia, subhanallah, Allah anavyotufundisha kwamba alipoona jambo hili kwamba ni jambo potofu, Nabii Ibrahimu katika sala hili la Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa na muhali kwamba huyu baba yangu, hii ni jamii yangu, kwa kuwa huyu ni baba yangu na hii ni jamii yangu, ndio wamenilea hawa, ndio nilipoishi napokaa nao, basi ukweli ufichwe. Kwa nini? Sasa ndio wazee tena bwana hawa, inabidi tuwachukulie tu twende. La, Allah asema la, katika umma huu, katika mila hii Nabii Ibrahim hakuna kuchukulia mtu katika upotofu. Mtu anapokosea akiwa katika hali yote, katika cheo chochote, au akiwa katika wingi wa kiasi gani, lililokuwa haramu ni haramu na lililokuwa ni halali ni halali, lililokuwa sawa ni sawa na lililokuwa si sawa si sawa. Leo katika jamii hii, Allah tuhifadhi, mambo mingi yanakuwa yahendi kwa sababu ya muhali. Allah hana muhali. Halikadhalika mila Nabii Ibrahim haina muhali. Maanake likuwa jambo sio ni sio, haangaliwi nani analifanya. Iko kama mimi jambo alifanya mama yangu, analifanya babu yangu, analifanya mjomba wangu, kwamba kutokana na huyu analifanya, basi kwa hiyo hili jambo linakuwa sawa, au basi watu wanyamaza kimya wasiseme. La, Nabii Ibrahim hakunyamaza kimya. Alipoona Allah anaasiwa, watu wanakwenda kinyume na maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Ibrahim hakunyamaza kimya. Akama mimi naona nyinyi, sio nyinyi tu, na hao mababa zenu ambao nyinyi ndio mnaona hoja kwamba tumekuta sisi mila hizi, tumekuta sisi mwenendo huu unafanyika, kwa sababu mmekosa hoja, nyinyi tu mmefuata blindly, yani mmefuata kwa upofu bila kutaka kuhoji na kutaka kujua. Basi mimi nakwambieni kwamba hakika nyinyi na baba zenu hao mnasema mababu na mababu, mpo katika upotofu ulio wazi kabisa. Hebu leo mmoja afikirie kauli hii. Kwa kijana anasimama anaambia wazazi wake, anaambia na jamii, ataonekana ni mbaya kiasi gani, ataonekana ni mpuuzi kiasi gani? Lakini subhanallah, Allah anasema hii ndio mila ya Nabii Ibrahim. Mila ya Nabii Ibrahim haangaliwi nani, inachoangaliwa haki. Allah subhanahu wa ta'ala anataka nini, Allah anasema nini. Iko mwenye kuipotosha haki, hata kama mzazi, basi inatakiwa isemwe, hata kama jamii yote kwamba mezama katika upande mmoja katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi inatakiwa haki itangazwe. Nabii Ibrahim hakusita. Kwa nini? Hili ndio jambo ambalo Waislamu wengi likitokea jambo basi mtu fulani akisema, basi tunaangaliana usoni. Kwa nani kafanya? Ah, bwana ndo mzee bwana, ah, ndo madha tena bwana, ah, ndo mashangazi bwana, ah, ndo mahali hao tena. Tunaangalia wakati tunajua kwamba hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaasiwa. Leo katika mambo mangapi yanafanyika katika jamii yetu, matendo mangapi yanafanyika, tunajua kabisa kama haya matendo yanaasiwa, Allah anaasiwa, lakini ndio sio kwamba watu wamefanya kweli, lakini hii ndio desturi. Hakuna desturi. Je, jambo hili alimwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa jambo linakwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi una haki ya wajibu wa kusema. Na hata kama utapewa hoja kwamba alikuwa anafanya watu fulani na fulani fulani, hoja hii haikuzuii kusema kwamba hata hao waliofanya nyuma pia na walikosea vile vile. Hakuna mkamilifu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wote tunakosea, na mwanadamu lazima akubali kwamba naye anakosea. Ikiwa mwanadamu utafikia na kwamba unakosea, basi ukawa mwenye kurejea. Sasa ndo hapo wewe na mimi tutakuwa kweli tumesimama katika mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Mila ya Nabii Ibrahim sio mila kwa nyamaza kimya. Tukaona kwamba Allah anaasiwa kwamba sisi kwa nyamaza kimya. Leo mambo yanafanyika mangapi kwa mangapi, sio katika mashughuli, sio katika mambo yetu ya maisha yetu, mambo mengi yanafanyika tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kila mmoja anaogopa kusema. Kama mimi hapa nikisema familia itaona mimi vipi bwana, jamii itaona mimi vipi? Allah anaasiwa, sisi tunaangalia jamii, sisi tunaangalia wazazi, sisi tunaangalia familia, lakini ile la muhimu na kubwa kuliko lote hatuliangalia na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha juu ya mila Nabii Ibrahim alayhi salam, kwamba watu wanapokuwa wanafanya jambo lilo kwa silo Linakwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi lazima lisemwe. Angalia nani mwenye kufanya au ni wengi kiasi gani walifanya, madhali ni sio, inakuwa ni sio, ni halali basi ni halali, ni haramu ni haramu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi istikama na nguvu ya kusimamia mila hii ya Nabii Ibrahim alayhi salam, na tujalie Allah subhanahu wa ta'ala tunaomba sisi katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tufule pamoja na wacha Mungu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.